Naitwa Raj Khan Rajab na leo tupo katika uzinduzi wa filamu Bambe ambao filamu mbili kwa wakati mmoja, inaitwa Nimerudi na inaitwa filamu ya Kiapo chini ya kampuni ya Moving Star. Hapa katika red carpet nimekutana na maarufu sana katika mitandao hapa, nazungumzia Anko Zumo na familia yake na timu yake nzima. Habari zako?
Sawa, mambo vipi?
Fresh, fresh.
Poa.
Kabisa.
Fresh.
Anko Zumo, unachukuliaje jambo hili kwa Temeke kwamba ndo mara ya kwanza alafu ni vijana wadogo katika tasnia na wamesubutu kufanya jambo hili?
Kwanza niwapongeze vijana wa Temeke kwa kufanya hivi, vile vile inasaidia hii kuwapa nguvu vijana wengine. Huenda kawa kuna wengine walikuwa wanataka wajaribu kufanya hivi, isipokuwa kwa wanaogopa wanashindwa wafanyaje. Kwa hiyo vijana wa Temeke wamefungua njia sasa kwamba mtu unaweza kufanya hivi hata kama Temeke.
Ah, sawa.
Sio Temeke, Buza, nasema Buza yani.
Buza. Okay. Na vipi ulivyopewa mwaliko na watu ambao hujawahi kuonana nao ndio mara ya kwanza, ulichukulia uzito huu kama unavyochukuliaga uzito katika mastaa wengine?
Nimechukulia uzito nilipopewa taarifa. Kwanza nimefurahi kwamba tupo wengi, lakini wameniona mimi. Hii ni heshima kwangu na nikaona basi kwa heshima hii nisivuruge, ngoja nije bila kujali sehemu gani, nitakuta watu wangapi, atakaa nani, ukumbi upoje. Kiukweli kabisa tushasikia kwamba ya Mlima ni Site, au sio? Nasikia sijui wapi sehemu nzuri nzuri, au sio? Lakini tunasikia Temeke huko Buza. Maana hata mtu anakualika kutamka anashindwa kuinua mdomo. Mimi niko na mimi sijali, popote mimi nitaenda kufanya ndugu yangu.
Okay. Na pia ukiachana na hivyo ni kwamba wewe ni maarufu sana katika nani, umetoka katika hizi comedy za mitandaoni. Sasa je, ushawahi kufikiria hata siku moja kufanya filamu hivi au tamthilia ya kwako wewe mwenyewe kama mwenyewe?
Filamu tayari nishafanya. Nayo filamu yangu inaitwa Pesa. Ipo sinema zetu inaendelea kukimbiza huko. Huku mimi mwenyewe naandaa mambo kama tamthilia na vitu vingine. Lakini filamu tayari. Sema mimi sikuzindua sasa. Nimeitoa moja kwa moja tu.
Na tunajua wewe na familia yako wote mpo katika tasnia hii ya comedy. Labda watazamaji wanaweza wakataka kidogo kiufupi, jinsi mnaishije ishije, labda ndio ule comedy tunaona huko hadi ndani upo ama ukiingia kule sura ya mbuzi.
Unajua katika maisha mapenzi, urafiki, baba na mama, mtoto, lazima kuwe na masiara ndani, ndio maisha yanakuwa yanakwenda. Na comedy ni masiara. Kwa hiyo yapo na tunaendelea kuishi katika mlolongo huo vile vile.
Okay. Swali la mwisho kutoka kwako wewe ni kwamba kwa mfano ukifuatwa na upcoming yoyote producer wa filamu, namaanisha akitaka kufanya filamu na wewe, labda unaanzia kiasi gani hapa? Maanake wapo wengi ambao watataka kufanya kazi na wewe na familia yako kiujumla. Je, wewe unalizungumziaje katika hili?
Na kwa upande wangu mimi nitakapofuatwa tutaongea, kwa sababu zipo ndio pesa ambazo zinaendana na jina lako, lakini ukiamua usimame hapo hapo utakuwa kama unaifanya kazi isiendelee mbele. Sio wenyewe tunajuana wa Tanzania. Tanzania kuna wasanii wengi, isipokuwa bado sanaa yetu haijakuwa na mwamko kiasi kwamba wasanii tukawa tunalingia ile sanaa yetu, bado hatujafikia pale tunapopataka. Yaani kama ni mtoto basi bado anapakatwa, hajaanza hata kukaa mwenyewe. Kwa hiyo tukiakiana ugumu tutakuwa tufiki mbali. Mimi yeyote atakayefika tukiongea naye tunafanya kazi.
Okay. Pia Anko Zumo tumeona umeambatana na Habiba Zumo ambaye ndo mke wako. Dada mama.
Poa.
Kabisa.
Fresh.
Mimi nina swali dogo tu kwako wewe ni kwamba vipi, kuna kila kitu kina faida na hasara. Sijui umeelewa. Sasa wewe tangia uingie katika hili gurudumu la kuwa superstar, sijui umenielewa, hasara gani ambao au ugumu gani ambao unaupata? Na hususan familia yako nzima ni mastar.
Ugumu ambao napata labda sometimes una miss yale maisha ya kawaida. Unatamani uwe na wadada wenzako hivi, yani yale mitaani, lakini kwa sasa hivi kitu ambacho hakiwezekani. Natamani labda useme niende zangu Buguruni, niwe nanunua vitu vya kawaida vya bei kawaida, lakini sasa hivi siwezi, yani lazima uonekane, yani upo yale mazingira. Kwa hiyo kama hujazoea ni ngumu, ni changamoto.
Vipi, upo tayari kwenda labda umefuatwa na producer mwingine wa filamu uende location na anakutaka wewe kama wewe, vipi kwa blaza hapa atakuruhusu?
Yeah, ni kazi sababu tayari tumeshaingia kwenye kazi ya sanaa, haina budi hata yeye akitakiwa niko radhi.
Haya, malengo yako na familia yako kiufupi tunataka tujue ama tunataka kutamani ambao wale wanakuangalia baada ya miaka 5 katika tasnia hii ambayo mnaifanya, mnatarajia kuwaje yani?
Malengo yetu ni kufika mbali kama ambapo tumeshaanza na filamu yetu ya Pesa, but tupo njiani kuandaa nyingine na nyingi nyingi zaidi. Lakini pia malengo yetu ni kufika mbali kama wasanii wetu wa mwanzo kama vile kina marehemu Kanumba.
hivyo. Lakini hii yote hatuwezi kukamilisha sisi peke yetu, lazima serikali yetu itusaidie. Kwa hiyo kama itatusaidia kufikisha malengo yetu ambayo vile ambavyo tunatarajia, basi inshallah tutafika mbali.
Okay, na pia Anko Zumo, narudi tena kwako. Mpo watatu nyinyi. Kuna yule Mai ambao ndo kipenzi cha watoto wengi, na yuko wapi? Au yeye hizi za usiku
Mai kwa sheria nchi yetu mwisho ni saa 12. Baada hapo endelee. Sema tu nimekuja na ticha wake Mai, nimekuja na mke mwenza huyo. Hao ndo tunatembea nao usiku, lakini kwa Mai
Na vipi unaweza kumanage muda wa Mai katika masuala mazima, ndio labda niseme la shule na hizo kazi ambazo anazozifanya, maana kila siku tunaona kitu kipya. Vipi unaweza kumanage Mai mpaka awe shule anakalili vizuri na huku awe anafanya vizuri katika tasnia?
tunaweza kwa sababu sisi tunafanya Jumamosi mazoezi. Jumamosi tu, lakini siku zingine zote tunaacha kama kawaida. Tunafanya mazoezi Jumamosi na tunarekodi Jumamosi vile vile. Siku nyingine zote tunaacha, kila mtu na shughuli zake.
Okay. Tunamalizia kwamba wewe ushauri wako kwa upcoming ambao wanahitaji kuwa kama wewe ama wanataka kuwa zaidi ya wewe, ushauri wako katika game kama mzoefu unawashauri nini?
Na ushauri wangu kwanza, mimi si mzoefu sana, bado mgeni, ila mimi nawashauri kwamba wawe wabunifu. Sisi kilichotutoa ni ubunifu, kwa sababu kuchekesha kupo kule kule, wachekeshaji wapo, kwenye Instagram wapo, watu wa movie wapo, lakini kafikia pahala mpaka mkawa mnaonekana nyinyi, wenzenu hawaonekani, au mnaonekana nyinyi pamoja na wenzenu, au mnalinganishwa na wasanii wakubwa, au wakati mwingine mpaka mnashindanishwa na wasanii wakubwa, ni kwa sababu mmekuja na kitu tofauti. Kwa hiyo ili mtu aendelee kufika mbali, inatakiwa tu ubunifu na uvumilivu katika kazi, kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo unakutana nazo.
Na nikimalizia na Mama Mai, unawashauri nini ni wadada wenzio ama mama wenzio ambao labda kwa namna moja wanatamani kuwa kama wewe ama wanatamani familia zao ziwe kama wewe, unawashauri nini wale ambao wanatumia nguvu kubwa sana kufight?
Kwanza kama kwa upande wa Mai, mtu yote mzazi akiona mtoto wake ana kipaji basi asisite kukionyesha, asihofie. Hata kama mwanae atakuwa anapenda mpira, basi ampeleke kwenye mpira. Akiona mwanae anapenda sanaa yoyote, mziki, asihofie ile changamoto. Changamoto siku zote ni kupambana nazo, sio kuzikimbia, sababu hakuna sehemu ambayo utakosa changamoto. Kwa hiyo tusiogope kuonyesha vipaji vya watoto wetu. Sio watoto tu, hata kama ni sisi wenyewe, basi tuonyeshe vipaji vyetu na tuweke juhudi kwenye kazi.
Okay, asante, karibu sana. Hapa pia kuna teacher wa Mai nimeambiwa. Sasa isingekuwa vizuri labda nipate naye mawili matatu. Dada,
Mimi hapa.
mambo?
Safi vipi?
Safi. Mimi swali langu ni dogo tu. Vipi unaweza kumfundisha Mai yani aachane na mambo ya script huku huku, yani yeye performance yake iko?
Mai yupo vizuri kama unavyomuona. Mimi ni teacher wa Mai kwenye vile vibonzo, watu kama walikuwa wanafuatilia vile vituko vya teacher. Naenda kusema kwa mama, sijui mara hela yenyewe anakupa babangu, mara sijui naomba 10,000 hivyo. Kwa hiyo Mai ni mwigizaji mzuri na anavaa husika yake pia vizuri, na unavyomuona anavyoigiza tofauti na alivyo. Mai ni mpole sana kwenye uhalisia, so kama vile anavyoigiza labda watu wanaweza kusema mtoto ni mcharuko, itakuwaje sijui darasani. Nadhani uncle amewapostia matokeo yake ya alofanya, amefanya vizuri. Kwa hiyo anajigawa, anajimanage, yani bado mdogo lakini hivyo shule anafanya vizuri na kuact yupo vizuri pia.
Mimi nasema asante na karibu sana. Baada hapo nani?
Naitwa Mishi.
Una neno gani kwa watoto wenye vipaji ambao wazazi wao wanawazuia kujiunga katika tasnia?
Maneno ya kuambia tu waachie watoto wao wawe huru katika kazi. Unajua sasa hivi kazi ni nyingi na kazi zinategemea, kwa sababu kila kazi zinapata riski, kwa hiyo sanaa nayo ni riski. Kwa hiyo waachie watoto wao wafanye vizuri, maisha yatakuwa vizuri.
Na wewe umeambatana na familia ya Anko Zumo. Ni nani wewe kwa Mai?
Mimi Mai anti yake, pande mwingine Mai ni mama yake mdogo, kwa hiyo niko kote kote, ila kwenye mchezo tunaocheza Mai mimi ni mama yake wa kambo wa kufikia.
Okay. Tunajua kwamba tasnia ina changamoto nyingi na Mai bado ni mdogo. Wewe unamshauri nini Mai akifikisha miaka 18? Labda sentensi zako 5 za mwanzoni utamshauri.
Cha kwanza mimi kama mzazi, cha kwanza nitakachomsihi kwamba afate maadili. Kazi afanye kazi ila afate maadili, kwa sababu akifuata maadili najua atafanya vizuri tu katika kazi zake, kwa sababu kazi zinategemea, lakini maadili ni muhimu zaidi.
Okay, asante ni karibu. Kaka vipi?
Safi vipi?
Safi. Naona umetokelezea.
Kimtindo sio sana.
Una maneno mangapi labda ya kuambia walioandaa jambo hili, na kwa sababu ni wasanii upcoming kabisa?
Nachoweza kuambia kikubwa cha kwanza kabisa, kwanza pongezi, maana kabla ya chochote pongezi. So kwa hatua pia waliokuwa wamefanya sio ndogo. Unajua kama ingekuwa ni watu wa kukata tamaa singefika hapa alipo. Kwa hiyo pia chengine cha kuweza kuwapa kama ushauri, wazidi kuonyesha vipaji, yani na wazidi kufanya juhudi katika kazi yao, wasikate tamaa.
Okay. Na naomba umshauri Mai akifikisha umri wa miaka 18, wewe unataka utamshauri nini katika sentensi zako za mwanzoni kabisa?
Cha kwanza kabisa awe na kumbukumbu kwamba tokea amefikisha anasema na mwaka wa kwanza mpaka anafika miaka 18, akumbuke malezi ya kwamba alolelewa, kwamba asitoke kwenye nje ya maadili ambayo tuseme alilelewa. Pili, anapokwenda mwisho wa siku utakuwa anajiongoza mwenyewe. Kwa hiyo anatakiwa awe kwenye mstari ambao ulikonyoka ili isimchafulie jina na star wake aliokuwa nao.
Na wewe ni nani kwa Mai?
Mimi ni kama ba mdogo tuchukule, maana mimi ni kama mdogo wake Zumo. Ni moja ya familia ya Zumo ambaye
Basi karibu sana. Haya. Okay, tulikuwa tupo hapa kwenye uzinduzi wa filamu ni Duplex TV Online. Basi unaweza kusubscribe kuanzia sasa hivi kwa ajili ya kuwa live hapa hapa matukio ya Tupo Temeke Yombo Dovya. Naitwa Raj Rajab, the Golden Voice.